Basi qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ala uallimuka, je nisikufundishe adhama suratin, sura kubwa kabisa fil Qur'ani, katika Qur'ani, kabla an takhruja min almasjidi, kabla hujatoka msikitini humu. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifanya katika ufundishaji wake. Ala uallimuka, je nisikufundishe, kama vile anakupa khiari. Angeweza kumwambia tu, subiri nitakufundisha sura moja kubwa kabisa katika Qur'an. Anasema je nisikufundishe? Yani anakutizama unavyokubali na unavyotaka. Kwa hivyo anakutayarisha, anakuweka tayari. Fa akhadha biyadi, akashika mkono wangu, kanikamata mkono. Falamma aradna an nakhruja, tulipotaka kutoka msikitini, qultu, nikasema. Mtume kafanya kama vile kasahau, kafanya kama kwa sababu akamwambia kabla hatujatoka msikiti. Alafu sasa akamwona mtume anataka kutoka na kamshika mkono, itakuwa kasahau nini? Kanambia kabla hatujatoka, mbona sasa tunatoka na hajanifundisha? Kumbe anamtayarisha tena, anampima, ataona umuhimu wa kufundishwa jambo hilo. Kwa hivyo anajifanya kama kasahau. Na hizi nazo ni mbinu za kisaikolojia nimekwambieni katika kufundisha mtu. Falamma aradna an nakhruja qultu, tulipotaka kutoka nikamwambia ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, innaka qulta, hakika wewe ulisema, la uallimannaka, nitakufundisha a'dhama suratin, sura kubwa kabisa fil Qur'an, katika Qur'an. Qala, mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo sura inayoanzia na alhamdulillahi rabbil ndio sura kubwa kabisa katika Qur'an, na sote tunaijua. Hiya sab'u almathani, hizo ndio saba zenye kusifu katika Qur'ani. Imeambiwa wa atanaka saba min almathani wal Qur'ani alazim, saba zenye kusifu na Qur'ani tu tukufu. Wal Qur'an alazim, wal Qur'an alazim, na Qur'an tukufu, alladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, kaipokea nani? Bukhari. Ndio kuna baadhi ya watu waliwahi kuwa na fikra ya kusema Al-Fatiha iandikwe mbali peke yake na msahafu uandikwe mbali peke yake, kwa sababu ikiwa saba almathani, saba zenye kusifu, halafu Al-Qur'an al-Azim imekaa peke yake, basi Qur'ani mbali na Al-Fatiha mbali. Waliona hivyo, lakini wakaambiwa hapana, Al-Fatiha ndio hiyo hiyo sehemu ya Qur'ani. Kwa nini basi itajwe peke yake? Ndio yale tunayosema kila siku, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Kwani huyu ruhu si malaika? Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa. Kwani huyu ruhu ni nani? Kwa tafsiri yetu sisi ni malaika, ndio Jibril. Hasa mbona huko anatajwa malaika alafu huko anatajwa yeye peke yake? Kutokana na ule umuhimu wa jambo lenyewe. Ni kama kusema juzi bana palikuwa pana shughuli hatuja kuona, wamekuja watu wote mpaka rais kaja. Kwani rais si mtu? Uliposema watu wote, yeye hayumo katika watu wote. Watu wote wamekuja mpaka rais kaja. Sasa kama mpaka rais kaja, maana rais si mtu. Kwa uliposema watu wote wamekuja haijatosha? Ndio, kwa sababu ya umuhimu wake unamtaja rais peke yake kwa sababu ya ule umuhimu. Palikuwa pana kila kitu bwana kule, kila kitu nataka, mpaka nyama ya bata. Kwani nyama ya bata si kila kitu katika kila kitu? Lakini ukiitaja vile kwa sababu unaitaja kwa umuhimu wake na kwa aina yake. Ndio mtindo kwenye fani ya balagha inaitwa dhikrul khas ba'da al-am au dhikrul am ba'da al-khas. Katika mlango wa itnabu utaikuta ipo ya kwamba unataja jambo la ujumla alafu unataja jambo maalum, au unataja jambo maalum alafu la ujumla. Ndio hizo zote mbili zimekuja, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Alafu huku kwanza imekuja malaika ndio jambo la ujumla, alafu ruhu ni jambo maalum. Na kule yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, wametaja jambo maalum ruhu, alafu wametaja malaika, ile ya amma na ile ya Suratul Qadr, zote ziko namna hiyo. Ingawa hao wenzetu wengine wanasema ruhu pale ni Mungu, na hiyo ni imani inapatikana kwenye vitabu vya dini nyingine, lakini wao sijui kwa nini wameibeba wakaiingiza pale. Na nishawahi kusema siku moja, inachekesha kweli ukienda nayo na tafsiri hiyo, Kwa sababu kama vile yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, siku atakaposimama roho na malaika kwa mstari. Ikiwa roho manake ni Mungu, na maana Mungu atakuwa mstarini. Pumbavu we. Mwalimu mkuu hawi kwenye mstari pale assemble pale, mwalimu mkuu haingii kwenye mstari assemble, ataingia Mungu kwenye mstari wa malaika. Pumbavu wahidi wewe. Jamani, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanajishusha malaika siku ile Lailatul Qadri kushuhudia watu wanaofanya kheri. Ikiwa ruhu ni Mungu, naye Mungu anashuka. Anashuka kufanya nini? Na malaika washashuka kwenda kutizama. Itakuwa kwa watuma watu na mwenyewe kenda. Upumbavu mwingine huo. Ya maana hawaamini malaika. Kwa nini kwa watuma watu hebu katizameni, alafu naye mwenyewe ukenda ukatizama, maana yake nini sasa? Imekuwa wale waliowatuma huamini. Wala hakuna mantiki hiyo kabisa. Lakini ndio hivyo, tukisema oh mnalumbana, mnabishana, mimi nasema haya wakati wa kufundisha. Sianzishi mihadhara ya kushindana katika misimamo. Lakini ikifika sehemu za kufundisha nitaweka wazi ile misimamo ninayoiamini mimi na ninavyofahamu mimi. Tumeelewana? Haya, kwa hivyo akasema alhamdulillah wal Qur'an azim ladhi utitu, ambayo nimepewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea nani? Bukhari. Kwa hivyo tusione sura al-Fatiha kuwa ni ndogo. Ndio maana hata wale watu wanaokuja kutia mapendekezo na nini wameiweka Fatiha kila mahala kabla ya dua, ila hadhrati Nabii Musa sallallahu alaihi wasallam, Fatiha, inapigwa kwenye ubani nako al-Fatiha. Nia yao ni nzuri wala si mbaya, kwa sababu wameiona ni kitu kikubwa, sab'a min al-mathani. Lakini mtazamo wa upande wa pili ni kwamba hilo halijafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kaomba dua akafanya kila kitu, hajatia hiyo Fatiha. Kwa hiyo nyewe mnamfuata nani katika hilo? Ndio mtazamo wa upande wa pili. Lakini ule mtazamo wa kuitetea Fatiha si kwamba nia yao ni mbaya, wameona Fatiha ni nzito. Tumefahamiana? Sasa bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, ati aghlabu ya bid'a hazianzishwi kwa nia mbaya, zinaanzishwa kwa nia njema. Ndio mnakuja kuvutana sasa, inafaa haifai, inafaa haifai, lakini nia si mbaya. Haya. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fi qira'ati qul huwa Allahu ahad walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran. Wa fi riwayatin anna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi ayajizu ahadukum an yaqra'a bi thuluth al-Qur'ani fi laylatin fashaqqa dhalika alayhim wa qalu ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulullah faqala qul huwa Allahu ahad Allahu samad thuluth al-Quran. Rawahu al-Bukhari. Tena tunayakuta yale yale yaliyojitokeza kwenye hadithi iliyotangulia kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema fi qiraati, kuhusu kusoma qul huwa Allahu ahad, yani suratul Ikhlas. Kasema Mtume maneno haya, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye mkono wake. Lakini muradi udhibiti. Tumesema mtazamo wetu sisi mkono hapa manake kudhibiti, kwamba nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Na hii katika lugha zote duniani inajuzu. Ukisema mhalifu yuko kwenye mikono ya polisi, manake nini? Katiwa mikononi hivi kwenye mikono ya polisi. Na wewe unamwambia mtu wewe nikikutia mkononi wewe, Manake nini? Au asema yule jamaa furukuti kwa mke wake, katiwa mkononi, kadhibitiwa. Katiwa mkononi vipi? Mke gani anaweza kukutia wewe mkononi mwili wako wote kutoka utosini mpaka unyayoni? Mradi wake umedhibitiwa. Kama umedhibitiwa mwenzetu, inshallah iwe ya kheri. Lakini kama umedhibitiwa vibaya, tunakuombea dua udhibituke. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake. Innaha, hakika sura hiyo, la ta'dilu, kweli inakuwa sawa sawa thuluth alqur'ani, na thuluth ya Qur'an. Ta'dilu maana kuwa sawa sawa, sila adli, usawa au uadilifu. Kwa hivyo inakuwa sawa sawa, ndio ta'dilu, equivalent. La ta'dilu thuluth alquran, inakuwa sawa sawa na thuluth ya nini? Ya Qur'an, yani moja ya tatu. Wengine ukiwaambia thuluthi wanaweza kuwa hawafahamu, ni moja ya tatu. Na katika hesabu inaandikwa moja alafu mstari umelala bapa alafu chini tatu, ile ndo theluthi au thuluthi, moja ya tatu.
Ikimaanisha kuwa kitu hiki kimegawiwa mafungu matatu na fungu lililotajwa hapa ni moja kati ya hayo mafungu mangapi? Matatu, ndio 1/3. Waliosoma LCM, lowest common multiplier, wanazikumbuka vizuri sana. Au siku hizi wanaita kigavi kidogo kishirikishi. Wametafsiri kwa Kiswahili kigavi kidogo kishirikishi. LCM, the lowest common multiplier. Kigavi kidogo kishirikishi. Hesabu yake. Thuluthi maana yake ni fungu moja katika mafungu matatu. Kwa hivyo ikhlasi inakuwa ni fungu moja katika mafungu matatu, katika thawabu, katika maana, kwa sababu inamtakasa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani thuluthi nzima imekaa kumuelezea Mwenyezi Mungu na kumtakasa ili watu wamwamini na wasimshirikishe na jambo. Kwa hivyo ni moja ya tatu. Na ndio maana wale wazee wa zamani wakaja na ile pendekezo, haya ikhlasi tatu tatu. Kwanza napigwa Fatiha, alafu napigwa ikhlasi tatu tatu tatu. Si kwamba wamekurupuka tu, na wao wametizama hizi hadithi, lakini wamekuja kuweka sasa mapendekezo yao. Sasa wenzangu watu wa sunna tunasema haya mapendekezo Mtume hakuyaweka, mnayawekaje nyinyi? Lakini wao wanasema lakini si yanafahamika kwenye hizi hadithi, acha tuweke na sie, wanachomekea. Tumefahamiana? Lakini si mjadala wa kukaa mkapigana pigizana makelele na nini. Itokee kama hivi mnasomesha, kila mmoja anaonesha mtazamo wake katika kule kusomesha. Tumefahamiana? Si mambo ya kuweka mechi ligi na nini, hayo haiwezi kusaidia Uislamu. Yanayosaidia Uislamu ni haya kukaa mkasomeshana, mkaelezana elimu inasema nini, na kila mmoja akasimama kwenye hoja anayoiamini. Kwa hivyo hiyo thuluth al-Quran. Wa fi riwayati, na katika mapokeo mengine, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li ashabi, kwamba Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, aya ajizu ahadukum, ndo anashindwa mmoja wenu, an yaqra, kusoma bi thuluth al-Qurani fi lailatin, thuluthi moja Qurani katika usiku, analala hata thuluthi moja Qurani hajasoma. Aya ajizu, ndo anashindwa, maana kama vile analaumu. Tumefahamiana? Katumia lugha hiyo kama istifham inkari. Fashaqqa dhalika alayhim, likawa gumu hilo kwao, kwamba nkae mimi nisome kila usiku nisome thuluthi moja Qurani ambayo ni juzuu 10 kwa hesabu yake. Sasa zile juzuu 30 sasa ukizigawa kwa tatu unapata ngapi? 10. 10 nitazisoma vipi? Waqalu, wakasema, ayuna yutiqu dhalika, nani wetu anayelimudu hilo? Yani nani miongoni mwetu atakayemudu kusoma juzuu 10 kila usiku? Wao wamefikiria thuluthul Qurani kwa maana juzuu 10. Ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema, qul huwallahu ahadu Allahu samadu, akaitaja hiyo thuluthul Qurani. Ndio naikusudia thuluthul Qurani kwamba mtu basi anashindwa kusoma hata hiyo suratul Ikhlas kabla hajalala. Na kwa hivyo akisoma mara tatu maana yake atakuwa akishapata nini? Thawabu za msahafu mzima. Imefahamika hiyo? Kwa hivyo zaidi inalengwa kwenye thawabu na mazingatio ya maana. Na ndio nakwambia zile nyingine tunapojadili, hata mkishindana bidaa si bidaa, kuna vitu mfike mahala mseme ukweli ni huu, kwamba suratul Fatiha ni tukufu kuu kuliko sura zote katika sura za Qur'an. Tukubaliane. Na ikhlasi ni thuluthi moja ya nini? Ya Qur'an. Tukubaliane. Tena hadithi hii rawahu al-Bukhari na ile ya nyuma rawahu al-Bukhari. Hata wale wanaoleta utimbakwiri hapa hawachomoi, lazima wakubali. Sasa kisha kwa hivyo ndipo matumizi yake yakoje? Tunaweza kutofautiana, nyinyi msitumie hivi, tumieni hivi, nyinyi tumie, lakini kwa kukubali kwamba zina uzito maalum na zina sababu maalum, hizi lazima tukubaliane. Tumefahamiana? Penginepo mjadala utakuwa kichwa mchungwa tu. Wa anhu, na kutoka kwake tena anna rajulan, kwamba mtu mmoja ambaye anhu huku nyuma dhamiri itarudi kwa Abi Said Al-Khudri, Na kutoka kwake tena Abi Said anna rajulan, kwamba mtu mmoja samia rajulan yaqra'u qul huwa Allahu ahad yuraddiduha falamma asbaha jaa ila rasulillah sallam fadhakara dhalika lahu wa kana ar-rajulu yatafa'aluha au nini au yataqaluha faqala rasul sallam walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu thuluth al-Quran, rawahu al-Bukhari. Inarudi tena pale pale.
Kutoka kwake huyu huyu Abi Sa'id al-Khudri, anna rajulan, kwamba kuna bwana mmoja, samia rajulan, alimsikia mtu mwingine. Hao wote wawili hawajatajwa na kina nani. Anna rajulan samia rajulan, kwamba kuna mtu mmoja mwanamume alimsikia mtu mwingine mwanamume, yani mtu mmoja alimsikia mtu mmoja. Yaqra'u, anasoma qul huwa Allahu ahad, yuraddiduha, anairudia rudia ile suratul Ikhlas, anairudia rudia, anaisoma mara kadhaa. Ndio maana ziko nyingine soma Ikhlasi 11 zinasomwa 11, Anairudia rudia. Falamma asbaha, alipoamka, yani alipofika asubuhi, jaa, mtu yule akaja, ila Rasulillah, kwa Mtume sallam, fadhakara dhalika lau, akamtajia jambo hilo Mtume kwamba nimemsikia mtu mmoja anasoma Ikhlasi mara chungu nzima, anairudia rudia. Wakana rajulu yataqaluha, na alikuwa huyu bwana aliyekuja. Hii arrajulu sasa ina alif na lam, kule nyuma anna rajulan samia rajulan, Ikija alif na lam, arrajula, yule aliyekuja kwa Mtume, ambaye yule aliyemsikia mwenzake, sio yule aliyekuwa akisoma. Tumefahamiana? Ndio hii alif na lam, article the katika Kiingereza. Ikirudia hii baada nakira, inakuwa yule aliyotajwa mwanzo ndo anayekuja kutajwa tena hapa. Sasa hapa akasema anna rajulan samia rajulan, tumepata watu wawili kule mwanzo, rajulan alafu rajulan wa pili. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii alif na lam inaturudisha kwa yule mtu wa mwanzo aliyetajwa mwanzo pale, ndio aliosikia. Imefahamika? Kama ilivyokuja pale kwenye Qur'ani, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu. Unaona? Ar-rasula wa pili ana alif na lam, anarudi kwa huyo aliyetumwa kwa Firauni ambaye ni Nabii Musa. Inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumetuma kwenu mtume ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama arsalna, kama tulivyotuma, ila Firauna, kwa Firauni, rasulan, mtume ambaye ni Musa. Maka wengine naona hii aya kama hawajui, wananitumbulia macho kwa kweli, na ni aya maarufu kila siku. Au kwenye Qurani tuko dhaifu, tusomeshe Qurani tena. Maka hapa darasa hizi si wako watu chungu zima, kila mtu anasomesha lake, watafsiri wapo nini. Mimi ambapo tafsiri nisiguse ningie huko, lakini kigusa tafsiri naona watu wanatumbua macho kama vile haisomeshwi. Inna arsalna ila fir'auna, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna fa'asa fir'aunu rasula. Firauni akamwasi huyu mtume. Nimeitia ili ukumbuke kwamba kuna alifu na lam. Haisomwi hivyo, sio ukasoma rasula. Kwa hivyo ile alif na lam pale inarudi kwa huyu rasula na aliyetajwa huku nyuma. Ndio maana ile kule ilikuwa ina tanwini, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, ni rasulan fa asa fir'aunu rasula, ina alif na lam kwa sababu ndio huyu aliyetajwa nyuma huko. Kwa hivyo alif na lam inakurudisha. Na Waingereza wana hiyo article D, sisi Waswahili hatuna. Ndio maana kuna maneno ya Kiingereza anasema you can force a horse to go to a river but you cannot force the horse to drink the water. Unaweza kumlazimisha farasi kufika mtoni, lakini huwezi kumlazimisha farasi yule uliyemlazimisha kufika mtoni kunywa maji yale ya mto ule uliomlazimisha kufikia. Lakini kwa zile the tu umeweza kutafsiri. You can force a horse to go to a river, but you cannot force the horse to drink the water. Zile the zinarudi kule nyuma kulikotajwa. Reference of article the, eh? Lakini haya ni mambo ya wasomi waliokuwa wamefika huko, sio wengine. Twende naye tu mwenzangu na mie, kama hujafahamu basi pangu pakavu tia mchuzi. Twende. Wakana rajulu, na alikuwa bwana yule aliyetajwa mwanzo kule, yataqalluha, anaiona ndogo, ayarahu qalilan, anaiona ile ni ndogo ile sura. Kwa nini anaisoma Ikhlasi tu sura ndogo hii anairudia? Atafute pande moja la sura hivi akalisome, kama ni Al-Baqara, Al-Imran, Nisa, anasoma Ikhlasi bwana, kaiona ndogo yani, yataqalu ayarahu qalilan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, innaha, hakika hiyo sura unaoiona wewe ndogo, la ta'dilu thuluth alquran, kweli inakuwa sawa na theluthi moja ya Quran. Rawahu al-Bukhari.